Kuna wimbi kubwa tunalolisikia na wakati mwingine tunaona kwa macho yetu, ushoga si mila yetu. Sisi ni Waafrika jamani, na ndio maana tunapowaona ninyi ni wakina mama wa Afrika wanaopenda mila yao ya Kiafrika, tukikumbuka tulikotoka, hasa kupenda kujitambua. Mwanaume anajitambua ni mwanaume na mwanamke anajitambua ni mwanamke na si vinginevyo. Na Mungu ameumba kwa makusudi hayo, ameumba ndoa hiyo, mwanamume na mwanamke waoane na si vinginevyo. Na haya yanatokea huko, na tutambue kwamba ni kwa sababu vile vile pengine malezi hatujayazingatia sana, au upendo umepungua katika familia zetu. Kwa sababu hiyo, tunapoanza mwaka huu tuliangalie ile kwa namna ya pekee kama kina mama, na tutangulize salamu yetu kwa upendo wa Kristo, tutumikie na kuwajibika kwa kuwatunza watoto wetu, kwa kuwalea watoto wetu, kuhakikisha kwamba wanaishi inavyopasa, na ni furaha ya familia na ni furaha ya kanisa na ni furaha ya taifa vile vile. Lakini tukiona wote hapo, kuna wengine wanataka kuwa wanaume wakati ni wanawake, kuna wengine wanataka kuwa wanawake wakati ni wanaume, inatishia hali yetu ya kibinadamu na inatishia imani yetu na inatishia vile vile makusudi ya Mungu na mpango wake. Sisi tumepewa kazi na kazi hiyo tunashiriki katika uumbaji wa Mungu, na ndio maana tuheshimu hiyo kazi tuliyopewa na tumwombe Mungu na kumshukuru kwa kutukabidhi kazi hiyo. Na hivi tuangalie kwa umakini sana na tulee watoto wetu inavyopasa. Na vile vile sio hilo tu, wimbi la utoaji wa mimba na lote linatugusa akina mama na pengine ni kwa vijana wetu ambao tumewazaa sisi. Tuangalie mila yetu ya Kiafrika, tunapenda uhai. Mtoto akizaliwa tunashangilia na kufurahi pamoja na aliye mzaa mtoto, tunafurahia uhai. Na leo hii sasa tusisikie wanatupwa watoto vichakani, wanafanya nini, watu wanapenda anasa, eti kwamba mimba hii inanisumbua na kwa sababu hiyo niitoe. Hapana, tumwangalie Mungu aliyetuumba, na hivi tufurahie zawadi hii, tuitunze